Tangu pesa ikuje hapa chini, maisha yenu imebadilika? Imebadilika. Miaka 10 ya hapa Kwale ya devolution ya ugatuzi, maisha yenu imebadilika? Imebadilika? Imebadilika. Pesa yenu imeenda wapi? Pesa yenu imeenda wapi? Pesa yenu imeenda wapi? Pesa yenu imeenda wapi? Sasa niambie, pesa yenu imeenda wapi? Ile pesa ambaye Ruto anatembea naye hapa Kenya, anafanya naye campaign, anaonga naye watu, moja yao ni pesa ambayo imetoka hapa Kwale County. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Baba alileta ugatuzi ili maisha ya watu ya Kwale ibadilike, watu ya Kwale wapate maji, watu ya Kwale wapate afya bora, watu ya Kwale wapate shule nzuri, lakini hakuna mabadiliko miaka 10. Sasa mnataka kuendelea na uongozi kama hiyo? Jambo la pili na ya mwisho ni ya kwamba nimesikia Ruto jana akizungumza huko pale pengine huko Western. Anasema kuna waziri mmoja anaitwa Eugene Wamalwa ambaye ni waziri wa ugatuzi. Waziri wa ulinzi, waziri wa defense. Huyu waziri aliambia yeye siku moja Ruto alikuwa na hasira nyingi na karibu ampige kofi. Na anasema mtu ambaye ana hasira kama hiyo hafai kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jana Ruto amezungumza, anasema ya kwamba yeye kwao hawapigangi wanawake kofi. Na huyu waziri ni mwanaume ambaye ako na makende mbili na anaita mwanamke. Hiyo ni madharau, sio madharau? Ati anasema huyu waziri ni mwanamke, yeye hawezi kupiga wanawake kofi. Mimi nauliza, mbona Ruto aheshimu wanawake? Wanawake hawezi kujitetea. Wanawake hawezi kupigana na watu. Wanawake akidhulumia hawezi kujitetea. Ati yeye anasema huyu ni mwanamke tu. Ati tena anaita mwanaume mwanamke, waziri mzima ya serikali ya Kenya. Hiyo ni madharau, sio madharau? Tena anadharau jamii yote ya huyu waziri. Tena kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, pale anasema hiyo maneno ni katika boma ya huyu waziri huko Bungoma. Ndio anasema ati hawa jamii wanaishi hapa Bungoma na Trans Nzoia, ati wanaume hao wote ni kama wanawake tu. Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Sasa tunaambia aheshimu wa mama, si namna hiyo? Aheshimu nani? Aheshimu nani? Aheshimu nani?